Baada ya kumaliza kutazama hii video, kuanzia sasa video zako zitakuwa bora sana, zitakuwa kali kwa sababu nakwenda kukupatia mbinu tano ambazo zitaboresha video zako, content zako ziwe nzuri, na zikiwa bora maana ni rahisi kupata views na rahisi kupata wateja. Unapost Instagram, TikTok, YouTube, basi hizi ndio mbinu tano ambazo zinafanya video ziwe bora. Mimi naitwa Vinei na hii inaitwa Vinei TV. Hakikisha umesubscribe kwa wale wageni, hakikisha umelike, kuonyesha kama hii ni video uliyoipenda ili baadaye zije zingine nyingi zaidi. Bila kupoteza time, naanza na kitu cha kwanza ni audio quality. Audio ndio kitu cha kwanza ambacho inatakiwa kiwe bora zaidi kwenye video. Lengo ni kukuelekeza kuboresha video bila kubadilisha kifaa. Kwa hiyo audio quality ndio kitu cha kwanza kabisa. Hata kama quality ya video sio nzuri, ila kama quality ya audio ni nzuri sana, inaweza ikakupa asilimia fulani ya kuboresha content iwe nzuri na ipate matokeo mazuri. Kama unarekodi content zako sehemu za kelele, hakikisha una isolate sauti, unakata kelele zote. Unaweza kutumia CapCut, kuna sehemu ya kuisolate, au kwa mfano mimi natumiaga sana Adobe Podcast pamoja na 11 Lab sehemu ya kuisolate. Lakini pia hakikisha uongeaji wako unaeleweka, unatamka maneno vizuri na unaongea kwa sauti. Kitu cha pili ni mwanzo mzuri. Kwa asilimia karibia 90 video nyingi ambazo zinaenda viral kwenye TikTok, kwenye Instagram, kwenye Facebook ni kwa sababu zina mwanzo mzuri. Kwenye YouTube pia hivyo hivyo. Video inapoanza hakikisha ina mwanzo mzuri. Mwanzo ukiwa mbaya, watu wana skip video, watu wanatoka kwenye video. Kwa hiyo wekeza sana kwenye sekunde za mwanzoni mwa video. Kitu cha tatu ni timing and pacing. Hii ni issue ambayo inapoteza sana views, inapoteza sana interest. Mtu anatazama tangazo lako, maybe umetengeneza video ya tangazo, kwa mfano unaweka picha ndani ya sekunde chache ambapo mtu haimkeri. Ikishamkera mtu anaweza akatoka kwenye video. Akitoka watu wakiwa wanafanya hivyo, video yako itakuwa inapoteza performance. Kitu kingine ni soundtrack and sound effect. Soundtrack and sound effect ni kitu kimoja cha muhimu sana ambacho watu wanakipotezea. Video zako kama zina soundtrack mbaya au zina soundtrack tofauti na mada, zinaweza zikapelekea video kuwa mbaya. Kwa hiyo jitahidi kutafuta soundtrack inayoendana na mada ya video, kwa sababu soundtrack ni feelings, soundtrack ni kuleta vibe. Kwa hiyo weka vibe sahihi kwenye kila video. Na tabia ambayo wengi tunaifanya ni kuweka soundtrack moja video nzima. Unaweza ukaweka soundtrack tofauti kulingana na maongezi yanayoendelea au matendo yanayoendelea kwenye video. Kama sehemu imechangamka, unaweza ukachange soundtrack ukaweka iliyochangamka kuanzia ile sehemu. Baadaye kama sehemu imepoa, unatoa soundtrack unaweka nyingine iliyopoa. Mtu ataona kama video sio ndefu. Yaani hata kama video ni dakika 8, ukiona change soundtrack, mtu atahisi kama video ni ya dakika 2. Soundtrack, sound effect ziwe nyingi, zinaendana na video, zinaendana na kitendo kinachoendelea pale. Kitu cha mwisho ni cutting and animations. Watu wengi hawakati video, sio video tu, wakati sauti ya kati video. Unapopost video, hakikisha umekata vitu vyote ambavyo si vya muhimu. Kwa mfano mimi huwa sometimes nakata mpaka sehemu ambazo nimekaa kimya au nimechelewa kuongea. Toa sehemu zenye kelele, toa sehemu zenye ukimya, toa sehemu ambazo unaongea point ambazo si za muhimu. Kama ni video ya biashara ujirekodi, kata baadhi ya matukio ambayo si ya muhimu. Animation zikiwa mbaya au hakuna animation kabisa, video yako inaonekana sio professional. Video yako itaonekana iko flat. Hebu weka animation na usitumie animation moja, yani kama transitions, usitumie transition moja kila picha au kila video. So hivyo ni vitu vitano ambavyo ukivitumia fresh